Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Wema Isaac Sepenga, Wema Isaac Sepetu Twiga, huyu Miss Tanzania ni Tanzania au Tanzania Sweetheart ameweza kukifanya kwa kutumia akaunti yake ya Instagram.
Tanzania Sweetheart.
Design kama ameweza kuwashtua mashabiki bwana.
Ya kabisa.
Wengi tulikuwa tunamtarajia kwamba Wema siku zote yuko upande wa Diamond, kwamba na mtu yoyote ambaye atajaribu kwa namna moja au nyingine kumdisi Diamond, basi Wema Sepetu ataenda naye, yani hawatapatana naye, au sio?
Eh, kabisa.
Yani manake hataenda naye sawa, lakini yeah,
Hata mkubali, hata kubali kwa sababu sasa anasema kwamba ana Diamond ana nafasi yake kwenye moyo wake.
moyo wake. Sasa manake kama mtu una nafasi kwamba kama mtu wewe ndani ya moyo wake una nafasi yako ya pekee, maanake huyo mtu hawezi kukubali one day, siku moja utukanwe.
Hawezi akakufanyia hata akusaliti yani kwa namna moja nyingine au akuchukulia akudharau kwa sababu yani wewe maana kama kwenye moyo wa yani yu mwana Diamond ana sehemu yake kwa anacheza cheza mle kwa Wema Sepetu. Na alafu leo hii Wema sasa anaonekana kwenda kinyume. Yani kaamua kuvua gamba sasa. Yani kama ni nyoka amezeeka kaamua kuvua gamba alafu anabaki mpya. Ile gamba lingine anatupa pembeni.
Sijajua lengo la Wema Isaac Sepenga ni lipi kwa yeye kuonekana kusupport kazi ambayo ameifanya ALIKIBA, kazi ambayo inadaiwa kwamba mle ndani Diamond Platnumz bwana kachezea madongo ya kutosha.
Okay. Yeah.
Chezi na dadangu, nacheza na dada yako. Anasema unataka uking kwa mafundo.
Hauwezi.
Hauwezi bwana. Akasema wewe unafanya skendo, mimi nafanya mziki.
Yeye anafanya mziki.
Stop basi tuone.
Jaribu nawe kustop uone kama utatoa hata utachuruzika hata tone.
Utachuruzika hata tone. Kwa hiyo manake ni wimbo fulani hivi ambao watu wengi wanatafasiri kwamba zile mistari basi zinaenda moja kwa moja kwa Diamond Platnumz kama madongo kwake.
Yeah. Kabisa.
Lakini Wema Isaac Sepetu yanaonekana anaupenda mziki, anapenda mashairi, anapenda kila kitu ambacho ALIKIBA anakifanya na ameamua kumsapoti. Kwa
Ameweza kuposti, maanake unajua mtu kuposti wimbo kausikiliza ukasema safi sana hii ngoma hii, safi sana ALIKIBA ulichokifanya kinafaa kabisa kuigwa na wasanii wengine, ikabidi amsupport.
manake umekubali.
Lakini
Manake unaposupport kitu manake hiki kitu kinafaa kuigwa.
na watu wengine kwa watu wakaangalie, maanake yani kama vile anamsupport kwa sababu unajua nani followers alionao Wema Sepetu ALIKIBA afati. Kwa maana yake ni mtu ambaye ana followers wengi, kwa hiyo kumsupport tu hivi ALIKIBA watu wengi kupitia Wema Sepetu wameenda kuangalia ile ngoma.
Yeah.
Umeona?
Manake amepush.
Ameenda ameipush.
Manake amepush yale madongo ambayo Diamond katupiwa yazidi kusikilizwa sana.
Na hapo ndo watu wakasema sasa Wema umefanya nini? Wema ushakuwa na Mondi kabisa na tunafahamu. Alafu leo hii ngoma hii unajua si ngoma katajwa Diamond na kapigwa madongo alafu wewe unakuja unamsupport. Kweli watu wakasema hapana, Wema ulichokifanya.
Wacha tutiririke na wewe.
Waanze kutoa maoni yao sana wao.
Unajua zile. Sasa mtu wa anaona Wema Sepetu baada ya kuposti hiyo ngoma akaja akasema kwamba mediocre out now, bichwa kama bichwa. Alafu akasema linki kwa bio yake takatifu ALIKIBA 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 ALIKIBA, akamtagi pale.
Karibia mara nne.
Kama mara nne hivi, mara tano.
Hatari sana.
1 2 3 4 5. Anasema mediocre out now, bichwa kama bichwa.
Hatari. Ambayo ndio Kiba sasa mwenyewe.
Okay.
Kichwa yani kile ni kichwa. Watu wanasikiaga na Mama Dangote anamuita Tom Kaka au Diamond kichwa kikubwa.
Kichwa kikubwa.
Basi hapa Wema Sepetu anamuita ALIKIBA ni kichwa kama kichwa, maanake ni kichwa kwenye mashairi, ni kichwa kwenye vitu vingine vyote. Ile Wema Sepetu anasema huyu ndo kichwa.
Alafu akasema kwamba linki kwa bio yake takatifu. Naona hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana.
Okay.
Nyingi mno. Ambapo wa kwanza hapa anasema kwamba wimbo mzuri, mwenye wivu ajinyonge jojo. Wimbo ni mzuri na mwenye wivu ajinyonge jojo.
Okay.
Huyu baada ya kusema hivi naona comment za reply hapa ni nyingi sana. Au hapa anasema kwamba kabisa, yani wimbo uko poa tena sana tu, mwenye wivu ajizike. Unasema kwamba tena ajinyonge tu, huo ni nyauba.
Okay.
Kunamesa kwamba kwendra nyimbo mbaya kama sura ya akamtagi pale msanii mwingine, sitaki kumsema.
Hatari sana. Watu wanakuza mambo.
Sasa kwamba Akasema kwamba uko vizuri tena zaidi ya fire. Sasa kwamba wimbo mzuri sana, wenye wivu kafeni, hakuna kama Kiba. Kuna kwamba sana tu wimbo umetulia. Kuna kwamba wao tena mie nauza kamba za kujinyongea kwa jumla jumla na rejareja.
Na mikoani pia anatuma. Ambaye anataka kujinyonga basi anitafute.
Ajinyonge, kwamba ngoma ni kali sana. Kwa hiyo wote ambao mnaichukia, mnaochukia mchukie, lakini ndo hivyo, ila ameshasema kwamba ngoma ni kali.
Ngoma ni kali. Sasa kwamba jamani, sio lazima kumpenda mtu, yaani kama humpendi mtu basi kausha, usifosi na mwingine amchukie kisa wewe unamchukia.
Okay.
Anasema kwamba sio lazima
Sio lazima umpende kila mtu, hakuna mtu anayependwa na watu wote. Huyo mtu basi anakuwa hata kama tu mitume walikuwa wanachukiwa na baadhi ya watu, afu leo hiyo binadamu utapendwa na watu wote, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kuna huyu hapa anasema kwamba uko sahihi kabisa. Kuna sasa kwamba ndio tabia za wabongo. Kuna sasa kwamba wote wanakopi tu. Kuna sasa kwamba Allah akujalie upate mtoto awe mwema, mrembo, mzuri kama wewe sweetheart. Wema anasema kwamba I say una roho ya kipekee na ndio maana kila mara Mungu anakufungulia milango yako ya riziki na kupenda Sepetu wangu. Kuna saa kwamba piga kelele kwa wema wake wewe. Kuna saa kwamba sasa mamedioka wataungana kukupiga vita, sijui kama wataweza kweli. Wewe ni Tanzania ni sweetheart, ni lazima usapoti wa Tanzania wote. Kuna saa kwamba usiseme mshamba itakuwa na wewe ni midioka tu maana. Kuna saa kwamba alafu utakuta mdada mzuri mwenye rangi yake takatifu kama ako kama wewe Wema Kavidio Vixen.
Kavidio Vixen.
Anasema kwamba kama hako Kavidio Vixen hapo unatumia kitaulo. Kuna saa kwamba Kiba wenye wanamdisi Kiba wote ni mamedioka. Kwa sasa kwamba kwa nini msimshauri kuwa anachokifanya ni ushamba na kujiwekea ukuta na baadhi ya mashabiki zake. Nakumbuka ishu ya nyimbo ya Dodo kuhusu kuibiwa views, leo kawa Isha Mashauzi. Kuna sasa kwamba majokaa kuna sasa kwamba povu tena wakati namwambiaga tu cha kufanya sasa hivi mziki unafosi bro, hawezi ni ukuta ufanye kwamba ni ukuta afanye mambo mengine tu.
Mambo mengine.
Kuna sasa kwamba hivi Kiba hajui kuimba jamani, mbona mnamlazimisha? Mwambieni akaandikiwe na Mario alafu aimbe, la sivyo yatatoka sijui.
Mashabiki hao wanasema kwa maanake ameshaishiwa kutunga au hivi. ALIKIBA Swaga ni mmoja wa wasanii ambao wanajiandikia wenyewe.
Yeah.
Oh, ile bado sasa hivi bado hajaishiwa. Kama mtu anajua kutunga, anajua kuandika toka zamani, maanake kuja kuishiwa ule uwezo wa kutunga ujuzi, maanake ni baadaye sana.
Ujuzi.
Japokuwa wanapiga point wanakata, lakini ni baadaye sana ALIKIBA kuja kuishiwa ujuzi wa kutunga ngoma.
Kweli kabisa. E bwana, komenti za watu hapa naona ni nyingi kweli kweli. Kuna sasa kwamba nimeona hiyo mbuzi iliyoko kwa video ya ALIKIBA inasumbua Watanzania, imenilazimu niiweke kwa kina kwamba niiweke huko kwa peji yangu. Kuna sasa kwamba manake nini hiyo medioka? Kuna sasa kwamba by the way ngoma ni kali. Kuna sasa kwamba madam wewe ni moto. Kuna sasa kwamba nakubali unachokifanya Wema Sepetu. Kuna sasa kwamba ALIKIBA na nyimbo zake bwana, medioka si jina la dawa hiyo, au mnyewe mnaonaje? Kuna sasa kwamba wadada mablack beauty hao alafu akaweka vimoja fulani vya kucheka.
Okay.
E bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo, lakini tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao. Na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, basi fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Hello.